Man ahdatha fiha hadatha, yeyote atakayezusha humo uzushi, au awa muhditha, au akamsaidia mtu mzushi, fa alayhi la'natullah, mtu huyo iwe juu yake laana ya Allah, wal malaika, na laana za malaika, wan nasi ajma'in, na laana za watu wote zimshukie yeye. Kafanya jambo kubwa baya katika mji wa Madina. La yakbalu Allahu minhu sarfan wala adla, Allah hatomtakabalia mtu huyo sarfan wala adla, la sunna wala la faradhi, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm. Ubaya wa kufanya uzushi na bid'a katika mji wa Madina, kama wanavyofanya baadhi ya watu wakienda huko wanasoma vitabu vyao, adhkari zao, Wasilatu Shafi, wanaizikuruza Wasilatu Shafi, Tayyibul Asmai, wengine wanapiga madufu wakiwa kwenye mahoteli yao ndani ya haram, wanapiga madufu. Wengine Kadiria wanadhikiri, wanakutana wanadhikiri, madadi ya Jailani, madadi ya Jailani. Mashia nao wakaenda huko, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Zote hizi ni hadath, uzushi. Atakayefanya uzushi au akamsaidia mtu mzushi kufanya uzushi wake, akamlipia hoteli mathalan, akampa pesa ya kujikimu mtu wa bid'a, akamnunulia kitabu cha bid'a, au akampakiza kwenye gari, akamtoa sehemu kumpeleka sehemu nyingine kwenda kufanya shirki huko kwenye Jabal Hira au Jabal Nur wanavyoliita, au Jabal Thawr, Ghari Thawr, kamsaidia mtu wa bid'a, fa alayhi la'natullahi wal malaika wan nas ajma'in. Hizi ni katika fadhila za mji wa Madina. Kwa wale ambao wataifanyia ziara Madinatu Rasul, waelewe kwamba ina miko yake na taratibu zake kama hizi ambazo umezisikia